Labda ni kitu gani ambacho mmekiona mwalimu amekiongeza katika mazoezi ya leo?
Kikubwa kwanza, tokea tumeingia mwalimu kwanza amepima fitness za wachezaji wote, na kiukweli tunashukuru Mungu kwamba wachezaji wote tulivyokuwa mapumziko kupisha janga la corona, mazoezi tulikuwa tunafanya nyumbani, na kiukweli tumekuwa katika hali nzuri na mwalimu amelifurahia hilo, kwa hiyo imekuwa rahisi kwake kuendelea na program zingine.
Yote kwa yote, sasa unawaambia nini wana Simba kuelekea katika michezo yenu ambayo ligi na
Kikubwa tu aendelee kutusupport na sisi kama wachezaji tunaahidi kuendeleza pale ambapo tumeishia kwa kuhakikisha kwamba tunatetea ubingwa wetu.
Tunaona kwamba baadhi ya timu nyingi za mpira duniani zimefanya kitu kuonyesha kwamba wameguswa na kifo cha George Floyd yule Marekani. Nyie kama Simba tunaona ndo wa kwanza kufanya kwa Tanzania. Nadhani ujumbe utafika vizuri kwa watu.
Ya, nafikiri utafika kwa sababu sisi kama wachezaji wa Simba nafikiri tutawakilisha East Africa na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri kuungana na wenzetu wote duniani.
Nataka kujua labda kwamba ligi ilikuwa haijapangiwa siku ya kuanza, lakini pia before, kama unakumbuka, wakati mnaanza mazoezi tamko lilikuwa ni kucheza kwa kituo kimoja, lakini ghafla imebadilika, inatakiwa kila timu itacheza nyumbani na ugenini. Hili badiliko kwenu halijawaathiri chochote?
Sisi kwa upande wetu halijatuathiri kwa sababu sisi ni wanajeshi na tupo tayari kupambana kwa njia yoyote. Kwa hiyo halijatuathiri, kikubwa tu tupo katika focus yetu ile ile ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kutetea ubingwa wetu.
Ni kwa muda mrefu sasa mlikuwa nje ya uwanja na sasa mnarejea. Vipi kuelekea sasa mechi zilizosalia, mmejipangaje?
Tumejipanga vizuri kiukweli, na kama unavyoona tunaendeleza mazoezi yetu kuhakikisha kwamba tunatengeneza fitness yetu vizuri, kuhakikisha tunaendeleza zile mechi zetu ambazo zimebaki za kuwania ubingwa wetu.
Nadhani Simba iliyopita ile ya moto ambapo kabla ya corona haijaingia na Simba hii ambayo corona inakuja Juni 13. Nadhani ni kitu gani ambacho mtakiongeza?
Nafikiri watu wengi wanasubiria kuona baada ya mapumziko, je, timu nyingi zinarudi vipi au Simba atarudi vipi?
Yes.
Kiukweli ni watoe hofu mashabiki wetu na wapenzi wetu kwa ujumla. Nafikiri itakuwa ni zaidi ya vile ambapo tupeishia, kwa sababu tupo karibu na ubingwa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kuna vitu tutaviongeza zaidi vya tofauti. Kwa hiyo naamini watu support, tutatetea ubingwa.
Mtaweza kumudu vipi labda kwenye hii swala la kucheza nyumbani na ugenini kuhusu kujikinga maambukizi ya ugonjwa huu wa corona?
Nafikiri mpaka serikali imeamua kurejesha michezo, nafikiri wanajua njia gani za kuweza kuwapa viongozi wetu na kutukabidhi sisi kwa ajili ya kujilinda. Kwa hiyo naamini kila kitu kitaenda vile ambavyo tumeamuliwa na vile ambavyo vimepangwa.
Wengi wanaamini Tshabalala, ligi ikiendelea alafu ikasimama ghafla kama ilivyosimama, kurudi katika mwendo ule wa uendelezo wa ushindi wa back to back inakuwa ngumu kupatikana, kwa maana kuna rhythm pale inakosekana kwa wachezaji. Kwa upande wako unaamini vipi?
Sisi wachezaji wetu wengi ni professional, wanajitambua. Kwa hiyo naamini hakuna asiyetambua umuhimu wa kuwepo Simba na hakuna asiyetambua umuhimu wa mechi zetu ambazo zimebakia, kwa sababu tumebaki na mechi chache ambazo tukizifanya vizuri hizo tunatetea ubingwa wetu. Kwa hiyo tutafanya vizuri na tutahakikishia kwamba hatukuwa katika mapumziko yetu hatukuwa tume delay wala kujisahau.
Asante.
Okay.
Story or
Aya, sasa uhondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako, zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku 2 za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.